Naam, naomba tusome Surat al-Fatiha. Thawabu zake kwanza ziwaendee marhumina wetu, hususan shekhe wetu Sheikh Abdallah Seif Linganaweka, lakini mashekhe wetu ambao wametumikia madhhab, wametumikia Uislamu katika ardhi hii, basi na kuwasahau baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, marafiki zetu na watu wetu wa karibu tuliokuwa nao. Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha qablaha salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Asma'u fi al-ufuqi li Jibril nida tahaddamat wallahi arkanu al-huda yan'a amira al-mu'minina Haydara yan'a at-tuqa yan'a al-hija yan'a an-nada yan'ahu madruban ala hamatihi alayhi salla as-sayfu lamma sajada tabbat yada ibn Muljam biqatlihi khayra al-wasiyyin kama tabbat yada afja'na bil murtada khayri al-mala wa ashmata al-husada fina wal-ida. Bakahu dinu al-Mustafa wa haqqin law bakahu idh lawlahu ma tashayyada. Asma'u fil ufuqi li Jibril nida, nasikia sauti ikitoka mbinguni ya Jibril, Jibril akisema nguzo za dini wallahi, nguzo za muongozo wallahi zimevunjika. Jibril anatangaza kifo cha Amiri al-Mu'minin. Jibril anatangaza kifo cha Haidar. Jibril anatangaza kifo mtu ambaye tukizungumza wacha Mungu yeye ndiyo kichwa wake. Tukizungumza Mtu mwenye akili yeye ndiyo mkichwa. Jibrili anatangaza siku hii ya leo ya mwezi 19 kifo na kupigwa upanga Ali juu ya kichwa chake wakati akiwa katika sajda. Mungu aifedheheshe mikono ya Ibn Muljam kwa kitendo alichokifanya alfajiri ya leo, kwa pigo ambalo lilikuwa ni sababu ya kumuua mtu ambaye ni khairal wasiyin, ni mbora wa mawasi. Ibn Muljam ametutia huzni. Ibn Muljam usiku huu wa leo ametutia msiba kwa kitendo alichokifanya usiku huu wa leo. Bakahu dinul Mustafa, Ali ameliliwa, Uislamu umemlilia, viumbe vimemlilia, na ni haki dini imlilie, kwa sababu laulahu ma tashayyada, lau si Ali alivyojitolea pamoja na Mtume na Khadija, dini hii isingesimama. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid: wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha, na akamfundisha Adam al-asma'a kullaha, majina ya vitu vyote. Thumma aradahum, kisha akawaonyesha wao, kisha akawadhihirisha wao, ala almalaika, mbele za malaika. Usiku huu wa leo ambao ni usiku wa mwezi 19 ndio usiku ambao kiumbe bora zaidi baada ya Mtume Muhammad, kiongozi wa waumin, imamu wa mashariki na magharibi, mwanafunzi pekee wa Mtume Muhammad, usiku huu wa leo ndio usiku aliyopigwa upanga, na kwa sababu ya upanga huo Baada ya siku kadhaa Ali akaiaga dunia. Msiba huo umeanza siku hii ya leo. Ni msiba mzito, ni msiba mkubwa, kwa sababu nafasi ya mwenyewe Ali ni nafasi kubwa. Lakini ikutoshe kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Adam mpaka kufikia mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna ambaye hakutawassali naye, hakuna ambaye hakumuomba Mwenyezi Mungu kupitia yeye. Maneno mazito na magumu. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Adam mpaka kufikia Mtume Muhammad, wote hakuna ambaye hakutawassal, hakumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo usiku huu wa leo si usiku wa kawaida. Kifo cha Ali si kifo cha kawaida. Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Ibn Abbas anayeitwa Hibrul Umma, kalamu ya huu umma, wino wa huu umma, msomi mkubwa katika maswahaba, Ibn Abbas Hibrul Umma, ananakili, anasema nilimuuliza Mtume Muhammad kuhusu yale matamshi alkalimat. Mungu ndani ya Qur'ani, baada ya Adam kufanya makosa akala ule mti ndani ya pepo, Mungu akamsomesha Adamu maneno kalimat. Maneno yale ndiyo yaliyopelekea Adam akubaliwe toba. Naomba nirudie tena. Adam alayhi salam, baada ya kuasi, Mungu akamfundisha namna ya kutubia. Ibn Abbas anasema nikamuuliza Mtume, hayo maneno ni yapi? Mtume akasema saalahu bihaqqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain illa tubta alayya fataba alayhi. Ibn Abbas anaambiwa ni Mtume maneno aliyofundishwa Adam na kukubaliwa toba, aliambiwa tawassal na watu watano. Katika hao watu watano ni huyu leo ambaye tunakumbuka kifo chake cha kupigwa upanga. Alimuomba kwa haki ya Muhammad na Ali na Fatima na Hasan na Hussein, Mungu naomba unikubalie toba kwa baraka za mabwana hawa. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akamkubalia Adam alaihi wa ala nabina wa immatina afdalu salati wassalam. Na majina haya ya watu watano ambao Adam alitawasali nao akakubaliwa toba, ndiyo majina haya haya na watoto wao Anayoyazungumza Mungu, wa allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam al-asmaa kullaha, majina yote, sio majina ya vitu vyote, kwa sababu ingekuwa ni majina ya vitu vyote ingekuwa wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradaha, lakini Mungu anasema thumma aradahum, ishara ya kwamba hayo majina ni vitu vyenye akili, ndiyo maana imerudishwa dhamira ya watu wenye akili. Kwa hivyo Adamu hakufundishwa waallama Adama al-asmaa kullaha, hakufundishwa kwamba sema Adam simu, meza, msikiti, kapeti, hakusomeshwa hivyo. Na nini faida yake? Adamu alichosomeshwa, alisomeshwa majina ya watu ambao laulahum lama khuliqat shamsun wala qamaru, lau si wao kungekuwa hakuna sababu ya kuumbwa jua wala kuumbwa mwezi, wala hatuna sababu ya kuwepo leo. Na ndiyo maana mwenyewe Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Anasema lau khuliyat al-ardu anil hujjati lasakhat bi ahliha, lau ingekuwa inapita muda hakuna katika hao mabwana 12 Muhammad wa Aliyun wal Hasan wal Husain mpaka al-Imamu al-Mahdi, dunia isingekuwepo, kwa sababu malengo yetu sisi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, malengo ya sisi kuumbwa ni kumwabudu Mungu, na kumwabudu Mungu huwezi kumwabudu kama hujamjua. Na utamjua kupitia wapi? Utamjua kupitia Ahlul Bait, maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Adam, unataka ukubaliwe toba, tawassal na mabwana hawa. Saalahu bihaqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatimata wal Hasan wal Husain illa tubta alayya fataba alayya. Ili nisichukue muda wenu, lakini naomba mkasome katika watu waliotawassal na Ali ibn Abi Talib, sio Adam tu, bali Nuhu alayhi salam, bali Ibrahim alayhi salam, bali Musa alayhi salam, bali Isa alayhi salam, bali Yaqub alayhi salam. Lakini kwa niaba ya hao wote naomba nitaje tawassul ya Nabiyullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Zakaria kwa kifupi, riwaya ndefu, katika tawassuli zake na katika kumlilia Mungu kumuomba mambo yake, amewahi kutamka maneno haya: ilahi ma bali idha dhakartu arba'an minhum. Alipotaka ateremshiwe majina ambayo ataweza kutawasali nayo, akateremshiwa majina ya watu watano na Jibril. Zakaria anasema, Mungu nina nini? Mbona kila ninapowataja hawa watu wanne tasallatu humumi, nikimtaja Muhammad na Ali na Fatima na Hasan, kama nna mawazo, kama nna fikra zinaondoka. Lakini wa idha dhakartu lhusaina tadmuu aini wa tathuru zafrati faambaahu Allahu biqissatihi. Nikiwataja hawa wanne nafarijika, lakini mbona nikimtaja Husain macho yangu yanatoa machozi, nakosa amani, nalia. Mungu akamueleza tukio la Karbala litakalomkumba Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sayyiduna Muhammad, wama adraka man huwa Muhammad, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu. Akitamka anachokitamka ni kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachokitenda hakuna aliye bora kama yeye, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Ibn Mas'ud, siku moja nilikwenda kumtembelea Mtume, nikampata Ali ibn Abi Talib amejinyoosha mbele za Mtume. Ibn Mas'ud anasema nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, hebu nielekeze haki iko wapi niweze kuifuata. Wewe utaondoka duniani ya Rasulullah, watatokea watu wengi watasema sisi ndiyo wawakilishi wa Mtume na sisi ndiyo tunayemtambua Mtume vizuri. Hebu nielekeze ya Rasulullah, nimkamate nani ukashaondoka? Mtume akamwambia, hebu angalia, angalia nyuma, huyu aliyojinyoosha tara alhaq. Hebu nenda hapo nyuma umwangalie aliyejinyoosha, utaiona haki. Ibn Mas'ud anasema nikenda nyuma, faraaitu Ali ibn Abi Talib yad'u Allah subhanahu wa ta'ala yaqul Allahumma bihaqqi habibika Muhammad illa ghafarta li shi'ati. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Ewe Mola wangu wa haki, kwa haki ya kipenzi chako Muhammad, naomba uwasamee Shia wangu, naomba uwasamee watakaonifuata mimi.